Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi amewataka Watanzania kutojichukulia sheria mikononi na kuviamini vyombo vya sheria kwa kuwa ndivyo vilivyopewa mamlaka ya kutenda haki. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo katika maadhimisho ya wiki ya sheria, Rais mstaafu Mwinyi amesema wananchi hawana budi kuwachukulia mahakimu, majaji na wanasheria kama ni marafiki katika kutenda haki badala ya kuwaona ni maadui.
Na kwamba nyinyi si watu wa kukimbiwa, lakini ni watu wa kusogelewa. Ni marafiki wa watu, ni marafiki wa wale wadhulumiwa, ni marafiki wa wale wenye shida, ni marafiki wa wale wanaokuwa na matatizo wasijue wafanye nini. Katika kutekeleza jukumu hili la msingi kama taasisi, ni vyema ukawapo ukaribu na uelewa wa wananchi juu ya taratibu na shughuli mbalimbali zinazofanywa na muhimili huu.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mivinjeni huko Buguruni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kushirikiana na wakazi wa mtaa huo wameishutumu serikali kwa kushindwa kuchukua hatua za kuzuia mmomonyoko wa ardhi unaosababishwa na mfereji mdogo wa maji taka unaopita katika mtaa huo. Akizungumza na Kurasa hii leo katika eneo hilo, mwenyekiti huyo Bwana Barua Mwakilanga amesema kumomonyoka vipande vya ardhi vilivyopo katika mfereji huo wameshalifikisha katika ngazi mbalimbali za serikali, lakini hakuna jitihada zozote zinazochukuliwa, hivyo wananchi wamekuwa na hofu juu ya maisha yao na makazi yao.
Hili sasa hivi limekuwa ni janga kubwa sana katika eneo langu. Nadhani mmeshuhudia wenyewe, mmeona kule chini nyumba za wakazi wangu tayari zimeshaathirika kwa kiwango kikubwa tu. Watu wanahama, watu wanaondoka, watu wanashindwa kuishi maisha ya utulivu katika nchi yao. Watu wanalipa kodi, watu wanafanya kila kinachostahili kwenye nchi hii, lakini pale imekuwa tatizo. Tuliripoti tatizo kwa watu husika. Tumekwenda kwa diwani, tumekwenda kwa mbunge, tumekwenda kwa mkurugenzi, wametuletea injinia, wametuletea mtu wa mipango miji, wamekuja wameangalia wao viongozi, mkurugenzi na injinia wake wanasema tatizo ni kubwa.
Huko nyuma kama mmepita, kumeshabomonyoka kabisa, nyumba imebakia kama nusu mita. Ni mbaya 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 zaidi. Mimi nilimwendea mwenyekiti ndugu Barua, lakini effort yake kubwa yani ni kama wameidharau, lakini anafanya kazi ya ziada.
Serikali haitujui, hawatujui kama sisi kuku kuna watu. Naona afadhali tufikirie, sijui tutafanywaje. Manake wanakuja wanatembea, wanakuja kuangalia na magari yao makubwa, wanaondoka.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF nchini Tanzania Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anatarajia kuonana na Rais Jakaya Mrisho Kikwete hivi karibuni kwa lengo la kuzungumza naye juu ya kuleta usawa katika shughuli za kisiasa ili vyama vyote vipate fursa sawa. Profesa Lipumba amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya masuala mbalimbali ya kukuza demokrasia kwa vyama vya siasa hapa nchini.
Tunahitaji sisi kama viongozi wa kisiasa na yeye kama rais tuweze kujenga mazingira, shughuli za kisiasa ziweze kwenda kwa hali ya usalama, vyama vyote vitendewe haki. Kinana anazunguka anafanya mikutano ya hadhara, hamna mtu anayemzuia. Kwa nini sisi tunakuwa tunazuiwa kufanya shughuli zetu za kisiasa? Kwa hiyo nitajitahidi nipate fursa. Tayari nimeshawaomba jamaa wanaomfahamu vizuri kidogo waweze kunifanyia utaratibu wa appointment niweze kumuona, niweze kumueleza mambo haya kwamba hali hii akiruhusu kuendelea, ujue kwamba tunakwenda kubaya.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa hii leo, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kutazama vipindi murwa kutoka hapa EATV.